Bwana Yesu asifiwe sana. Apostle Levi 001. Nimekuja tena na ujumbe ambao niko nao, si ujumbe ambao utakaopendeza wafuasi wa politicians ambao wapo katika nchi yetu ya Kenya. Basi kunayo sauti ambayo nimesikia ikisema kwamba, na ufunuo huu nimeupata, na nikasikia sauti hii ikisema namna hii ya kwamba Jehova amekasirika sana. God is very angry. Munisikilize tu, just listen to me. Hakuna vitu nimezungumza ambazo hazijatimia katika nchi yetu ya Kenya, hata wacha katika nchi ya jirani, lakini katika nchi yetu ya Kenya. Basi unisikilize tu. Basi nimesikia sauti yake Jehova ikisema kwamba amekasirika sana na politician, wanasiasa across the board, wenye wako kwa serikali na wenye hawako kwa serikali, wale ambao ni waovu, the wicked politician. God is very angry with you. God is very angry. Hiyo uweke kwa kichwa chako. Kiburi chako najua hakiwezi kikakuruhusu kunisikiliza, maana unashindwa ninasema nini. Lakini kile ambacho ninasema kitatimia katika maisha yako before 2027. Listen to me and listen good. Jambo lingine ambalo nimesikia katika ulimwengu wa roho ni kwamba God is going to expose you. Wale rais na kikundi chako chote munaenda kuwa exposed by God. Kuna mambo mumefanya, kuna mipango mumepanga, kuna mambo mengi sana ambayo mumeyafanya katika ulimwengu wa siri, na mlifikiri kwamba kwa sababu nyinyi mko na power, nyinyi ndio deep state, nyinyi ndio kila kitu, mlifikiri kwamba hamuwezi mkajulikana, lakini Mungu atawatumia hao hao mliopanga na wao wataleak the information. God is going to expose you. Kuna mambo Wakenya watasikia, watashangaa, hamutaweza kujificha. Mutajaribu kufanya ile inaitagwa control ya nini, damage control, lakini hamtaweza, manake kile ambacho kitasemwa kitafichuliwa, kitakuwa kikali sana, hata nyinyi mtashangaa. Are we together? Yeah, mnaenda kuwa exposed. Hiyo hiyo. Na pia kwenye upinzani pia na wao kuna watu ambao wanajifanya, lakini mnaenda kuwa exposed. Mnajifanya vile ambavyo mnapinga serikali na mnatetea Wakenya wa kawaida, lakini mko na siri fiche. So Mungu anaenda kuwafichua pia. Niliwaambia, Mungu aliniambia ya kwamba 2027 haitakuwa ni uchaguzi wa kawaida na hawataweza, serikali haitaweza kuiba hii uchaguzi, manake mkono wa Jehova utakuwa ndani. Na mtashangaa kwa sababu mnafikiria ya kwamba maana mko na deep state ama mko vile mlivyo, mnafikiria kwamba mtashinda, hata mnauzia watu uoga. Mungu alisema muache kuuzia watu wake uoga ya kwamba hamtatoka kwenye viti ama vio mlivyo navyo, basi Mungu atawatoa wenyewe. Ndivyo Jehova anasema. Msikilize sauti hii na mkiignore ni sawa, lakini itatimia tu. Langu ni ku convey the information. Alright? Jambo lingine ambalo nimeambiwa niseme ni hili. Whatever you are doing will not make you elected. Kuna watu wanaongea sana, wapinzani na wengine wako kwa serikali, na wanafikiria vile ambavyo wanarusha cheche, wanaongea ama wanafanya, wanafikiria ya kwamba kwa sababu ya hiyo mambo kwamba watachaguliwa. You will not be elected. God have rejected you. Some of you, a lot of you, God have rejected you. Hamutaiona mbunge kwa muda mrefu sana. Alright? So kupayuka kwenyu, wale muko kwa serikali na wale muko kwa upinzani, kuna wale Mungu amewakataa tayari kwa sababu you are evil people and God is going to come to destroy you. Alright? Ninazungumza maneno haya na nilikuambia siku nyingine kwenye video fulani kwamba mimi huwa napima mambo sana, kwa sababu nikizungumza kile nimeona katika maono na kusikia, basi mtashangaa. Na kwa sababu nchi yetu ya Kenya hawajui sauti ya Mungu ni kusema nini hii serikali, wao wakisikia kitu ambacho especially kinawakera ama hao mapolitician, basi kile ambacho wanaweza wakafanya ni kukuua ama kukupeleka jela.
Sasa mimi nazungumza na mafumbo. Ukiona kitu ambacho ninazungumza unakielewa, basi ujue kuna mambo mengi sana ambayo sijayasema ambayo yanaweza yakahatarisha maisha yangu niliyoonyeshwa na Jehova. So jambo lingine ni kwamba nimeambiwa nikuambie namna hii, the crowd you are seeing is not with you, it will betray you. Kusanyiko la watu ambao mnaona wamejaa kwenye viwanja vyenyu hawako na nyinyi, wengi hawako na nyinyi, na watawaonyesha kivumbi, watawasaliti siku ya kura. Hata mtashangaa, mtashangaa sana. Mlidhani vile mmejaza mastadium, mmejaza viwanja vyote, kwani hizi kura zimeenda wapi? Basi mtashangaa. Niliwaambia kura za 2027 mkono wa Jehova utakuwa na Roho wa Mungu ndiye atakaye control watu. Hizo zingine mnapigaga kura vile mnataka. Mungu aliwapa nafasi hiyo, lakini mkaikojolea. Sasa Mungu anakuja mwenyewe siku hiyo ya kura, atageuza roho za watu. Biblia inasema ya kwamba Mungu ndiye hubadilisha roho za wafalme. Basi 2027 wafuasi wengi sana wa politician, wa serikali, wa upinzani watageuzwa. They will vote somebody that you never expected. So get ready for that. Na mshikilie kile kitu ambacho nimesema. 2027 mutashangaa, maana wala watu wengi watachaguliwa sio wale mlikuwa mnafikiria. Mungu atafanya, Mungu ataingiza, ataleta, ataingiza roho za Wakenya, atawapa. God is going to convince, ataongoza roho zenyu kuchagua wale watu ambao Mungu mwenyewe anataka. Maana aliwapa muda mjichagulie watu, mmekuwa mkichagua evil people. God is tired of evil people. Are we together? Anataka sasa ufalme wake uanze kutawala katika nchi hii, na utatawala namna gani? Kukiwa na righteous person. Biblia inasema ya kwamba when a righteous are on the throne, kuna kuwaga na amani. Watakatifu wanapokuwa katika madaraka na mamlaka, basi nchi huwa na amani na baraka za Mwenyezi Mungu. Basi your guess is good as mine. Umeona vile kumekuwa kwa muda ambayo umekuwepo. Na mfalme si lazima awe rais, mpaka MCA ni mfalme. Alright? Sasa jambo lingine, kwa hivyo wale mnafikiria kwamba wako nanyi hawako nanyi. They will betray you during the voting time because the Spirit of God will wave. It's a wave, ni wave tu. Ni wave sasa. Na hiyo lingine ni nini? There are betrayers within your camp. Wanasiasa wale ambao wako katika upinzani na wale wako kwenye serikali, including the president and the cabinet, there is an enemy within your camp. Now some of you are enemies of yourself, your self enemy. Whatever you are doing, whatever you are talking will destroy you. Kuna maadui muko na wao katika vyama vyenyu, katika kambi zenyu. Wale wako kwa serikali mna maadui. Mna maadui ambao watawasaliti. Very soon mtasalitiwa. Hata hamufikishi mwezi wa 8, wengine mtasalitiwa tu. Mtaanza kuona mbegu ya usaliti mliopanda ikianza kumea. Jambo lingine ambalo ni hatari sana, ambalo lazima niwaambie na linahuzunisha sana, but God will punish you with incurable diseases. Mungu atawaletea magonjwa ambayo hamutapona. Atawaletea magonjwa ambayo watu watawaangalia, wataona kweli nyinyi ni wagonjwa. Hata hivyo watu wanasema mumekonda. Hata hivyo watu wengine hata mnafikiria nyinyi si wagonjwa, wengine ni wagonjwa na hamjui nyinyi ni wagonjwa. Basi Mungu anaenda kufunua. Mungu anaenda kucause. God is going to cause those incurable diseases. Na cha kushangaza ni kwamba haitakuja kwenyu peke yake, itakuja mpaka kwa bibi zenyu, itakuja kwa watu wa jamaa zenyu, kwa sababu ya evil things that you have done to God and to this nation. Mumemwaibisha Mungu. Sasa Mungu anakuja, na kwa sababu hamwezi mkatolewa kwenye madaraka haya, maana muna power, muna power ya pesa, muna power ya serikali, muna power ya goons. Sasa Jehova mwenyewe ndiye atakaye watoa, na atawatoa, ataanza kuwatoa na magonjwa, mtagonjeka. Na kuna signs ambazo zitakuja. Wengine wenye mtapanda kwa jukwaa mkitaka kuhudumia wananchi, mtashindwa. Mtaita wengine, mtasema fulani njoo uongee, utashindwa, utasikia kisunzi.
Na ingine ambayo Jehova amesema kwamba some of you mutakufa, you are going to die, your children will die, your wives will die, your husband will die. It doesn't matter whether mko kwa serikali ama hamko. Kuna matanga inaenda kufanyika, mtakuwa mkitoka kwa huyu MP, huyu minister, hizo kwa serikali yote, kwa politician. Ngojeni vifo za watoto wenyu, wake zenyu, even some of you are going to die, maana you are evil. No peace for the wicked. You gonna die unless you repent. All right?
Rais anaendesha taifa vibaya. Wakati mitambo ya SHA inahitaji wewe ulipe pesa kwa SHA, haikomi, hakuna kukwama. Lakini wakati unaenda hospitali ukitaka utibiwe, mitambo inakwama. Haitawezekana. Wakati unalipa pesa, mitambo haikwami. Wakati ukifika hospitali unataka kutibiwa kwa pesa yenye ulilipa, mitambo inakwama. Na wengi wamekufa. Na watu wenye tumechagua wazungumzie wamenyamaza. Wameruka, wameanguka kwa tuta na one term. Tutaongea kwa niaba ya watu wetu. Tutaongea kwa niaba ya watu wetu. Ama Wakristo sio hivyo? Wakati tunalipa SHA, mitambo haikwami. Wakati tukienda hospitali, mitambo inakwama. Wakati wanahitaji tulipe SHA waende wanunue madawa, mitambo haikwami. Wakati tunaenda hospitali kutibiwa, mitambo imekwama na madawa. Hakuna madawa. That cannot continue. Watu wetu, mchungaji amesema tujifunze kuhesabu siku zetu za kuishi hapa duniani, siku zetu za kijamii, siku zetu kwa masuala ya kiroho, siku zetu kwa masuala ya kiuchumi, hata siku zetu kwa masuala ya kisiasa. Hatutanyamaza, tutajifunza kuhesabu siku zetu.
Asante sana. Huo ni Apostle Levis akizungumza hapo pamoja na huyo nabii ama pasta kutoka maeneo fulani hapa nchini Kenya, ambapo ameweza kuachia maneno mazito kuhusiana na utawala wa Rais William Samoei Ruto, wakimkemea tu vikali jinsi anavyoendesha nchi ya Kenya. Kama unavyojua sasa hivi kuna uongezeko wa wale magoons, pia vile vile kuongezwa kwa bei ya mafuta, jambo ambalo imeweza kuwaghadhabisha wananchi wa Kenya. Sasa hivi kila mtu ako na hasira na wanajiuliza sasa hivi ni wakati mwafaka ambapo William Samoei Ruto anafaa kuwatetea wananchi wa Kenya. Kama unavyojua imebaki siku kadhaa hivi ili uchaguzi mkuu iweze kufanyika, lakini ndio hali inazidi kuwa ngumu. Ni jambo ambalo limeweza kuwaghadhabisha watu wengi hapa nchini Kenya. Sijui una maoni gani kuhusiana walichosema wawili hawa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tutapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine na kutakia usiku mwema.